Kama matawi ya mtende.
Hata
Sasa saa 10. Saa 10 ni kitu ya mtu kutembea nayo.
Sio mimi ndio grupu ya chini.
Hiyo ni kidogo. Niombe pesa ya kiheshima.
Kama ngapi? Patie 300,000 saa hii.
Ah, hiyo ni sawa sasa. Leta hiyo simu tuangalie. 500.
Simu iko wapi? Ah, nafikiria uko
Hey, kupatia 500,000 na hujaokoka.
Mimi nampenda Yesu.
Utakunywa pombe pesa ikuue. Sasa ikuwe nimeua mtu wa Mungu.
Hapana,
Kile neno la Mungu linasema.
Now tonight I want to, first of all, concerning your salvation,
Na jioni ya leo kwanza kuhusiana na wokovu wako,
I want to tell you about a story
ningependa kukupa hadithi fulani
that is in the Bible
ambayo
Lakini wanakula
that happened with Jesus
ambayo ilifanyika
Bwana kandu wenye kuweka sinu kana ulinda haraka.
Ilikuwa ni miaka yapata 2000.
Eh? Owoze Nuru yenye sinu lwangu lwangu.
Yaani mtu amanye kuno nokutrenda bolakho sasa
Wewe 10,000.
Okay, well, it's sort of beginning to get dark
Tena na
Inaonekana ni kana kwamba giza imeanza kuingia.
That's sort of like
Unajua huko wanaona ni vibaya. Kujeni muongee na yeye.
Na ilikuwa ni jioni njema fulani ambayo Nikodemo alimwendea Yesu.
Nicodemus was a Pharisee,
Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo
and he wanted to find out some things about what was happening with Jesus.
Naye alipenda kujua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea katika maisha ya Yesu.
Now, because I'm breaking into the middle of the passage,
Siende
Sababu inaingia katikati ya fungu.
you could always go back yourself
Kwa kawaida ni vema uweze kurejelea mwenyewe kibinafsi
and read the whole story.
na uweze kusoma historia nzima ili uweze kupokea uponyaji wako kibinafsi.
He also wants you to prosper.
Na pia angependa uweze kufanikiwa.
And so he has provided a way for that to happen.
Na pia amefanya njia ya hilo kuweza kutimia.
You can prosper and grow financially in the Lord.
Unaweza kufanikiwa na kukua kifedha katika Bwana.
Asante, naendelea kuombea. Asante, nimefika.
If you're not doing that well financially,
Asanteni sana, mmenipokea muda wote, mmetutendea. Tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwaombea kabisa,
God has provided a way for you to believe your way out of it.
tunaenda kuwasalimia. Ah, hatuna ubaya, sisi ni watoto wa mmoja, si ndio? Mbona huwezi shiriki na watu wengine? Sisi ni ndugu zenu na ninyi ni ndugu zetu kabisa.
Also pray with you tonight
Karibuni Tanzania pia kwetu.
to receive the baptism of the Holy Ghost,
Amen. Asante sana.
Aya.
Amen, amen.
Wa Roho Mtakatifu
which is an endowment of
Nipige picha na
ambao ndio upachiko wa uwezo,
Kuja nipige na yeye. Ona, kuja kwanza unini na Rose.
That God has promised.
Maui.
He will come on the inside of you
naye ataingia ndani yako
at your invitation
1 hour.
yaani katika ule
Huyu sasa hivi tunaweza kaa na yeye karibu.
residence in
Amekuwa na tabia mzuri siku hizi.
ndani yako
and work through you,
Siku hizi umeokoka. Na si ulisema umekuwa
kutembea na
giving you purpose,
Muislamu.
Abdul.
Kwa ile kwa hii ingine, lakini huku bado niko huko.
destiny
Na maisha ya hatimaye
Lakini Omoshi venye huyo Omoshi anageuka
in the kingdom of God.
ufalme wa
ni haraka sana.
Now, we intend to hand out as many of these as possible.
Leo asubuhi wewe ni Abdul, jioni wewe ni Pastor Omoshi wa Friday.
Pia vijikaratasi hivi tutapeana vingi iwezekanavyo. Haleluya.
This is Isaiah.
Try kuchange
Na mkalimani anaitwa Isaya,
Oh, anapiga naye picha. Haya, sawa.
He's my interpreter tonight.
ndiye mkalimani jioni ya leo.
Years ago, I knew a little bit of Swahili,
Guardian Angel.
Unajua wewe umeunda pesa.
Miaka iliyopita nilikuwa
Ulete ka kitu bwana.
Pesa nayo niko nayo kama matawi ya mtende.
but it's kind of slipped away from me.
Hata
Lakini katika ile hali ya kukaa mbali na Kenya nikakusahau.
Sasa saa 10. Saa 10 ni kitu ya mtu kutembea nayo.
So I have no idea what he's
Sio mimi ndio grupu ya chini.
Hiyo ni kidogo.
saying.
Niombe pesa ya kiheshima.
Kama ngapi?
Sielewi kile ambacho anasema,
Patie 300,000 saa hii.
But he's trustworthy.
Ah, hiyo ni sawa sasa.
lakini ninamwamini huyu mkalimani,
Leta hiyo simu tuangalie 500.
He's dependable.
Simu iko wapi? Ah, nafikiria uko
anaaminika na ni wa kutegemewa.
And I believe that what comes out of his mouth
Hey, kupatia 500,000 na Na hujaokoka.
Mimi nampenda Yesu.
Kinatoka kinywa chake
will be a true interpretation
Utakunywa pombe pesa ikuue.
Hii safari
Sasa ikuwe nimeua mtu wa Mungu.
God said.
hapana, sikunywani pombe
ya kile neno la Mungu linasema.
Now tonight I want to, first of all, concerning your salvation,
muokoke amulia bia munywe bwana itularo mbandu bwana ate onyala bindu nga biene binyala
Na jioni ya leo kwanza kuhusiana na wokovu wako,
I want to tell you about a
khwikholekha imberi wao
Lakini
story
ningependa kukupa hadithi fulani
mutoko musiro bwana.
that is in the Bible
ambayo inapatikana kwenye Biblia
Lakini wanabula ndakhuwakho eshindu, ndakhuleshela eshindu, paka khuliwekho eshindu.
that happened with Jesus.
Ese nenya khubwao.
ambayo ilifanyika na Yesu.
Bwana khandi wenye khuwekho eshindu khandi oli nende haraka.
Muda
Ilikuwa ni miaka yapata 2000.
So I'm going to read
Eh? Omoshi, nuru yenye eshindu lwangu lwangu.
Nitasoma kisha tafsiri kile ambacho nasema,
yani mundu omanye kuno nikhutrenda bolakho sa shindu yakhutrendakho nyanga.
it would work better.
Khuwekho 10,000.
nayo itakuwa ni vema.
Mbekho
10,000.
Okay, well, it's sort of beginning to get dark
10,000.
Tena na
here.
Inaonekana ni kana kwamba giza imeanza kuingia,
0729.
And that's sort of like the night that Nicodemus came to Jesus.
Unajua huko wanaona ni vibaya. Kujeni muongee na yeye hapa.
na ilikuwa ni jioni fulani ambayo Nikodemo alimwendea Yesu.
Kujeni.
Nicodemus was a Pharisee,
Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo,
and he wanted to find out some things about what was happening with Jesus.
naye alipenda kujua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea katika maisha ya Yesu.
Moja.
Now, because we're breaking into the middle of a passage,
Na sababu ninaingia katikati ya fungu,
Esiende mundu we family khongo.
you could always go back yourself
Mapesa yako bwana.
kwa kawaida ni vema uweze kurejelea mwenyewe kibinafsi
and read the whole story.
na uweze kusoma historia nzima. Sema kile ambacho alitaka kutambua kutoka kwa Yesu.
But Jesus perceived that there was really something else that he was after.
Lakini Yesu akagundua kuna kile ambacho Nikodemo alikuwa anatafuta.
Now that's where we connect with every person on this field.
Na hapo ndipo tunaunganika na kila mmoja katika kiwanja hiki.
You have an inner man
Twendeni basi tukafanye prayer.
Mtu wa ndani
and you have an outer man.
na pia mtu wa nje.
Your inner man
Mtu wako wa ndani
has been looking for God.
amekuwa ili uweze kupokea uponyaji wako kibinafsi,
He also wants you to prosper.
Foto moja hapa.
na pia uweze kufanikiwa.
Pige foto na mama.
And so he has provided a way for that to happen.
Na pia amefanya na njia ya hilo kuweza kutimia.
Jamani, Amen.
You can prosper and grow financially in the Lord.
Amen. Amina, amina, amina.
Unaweza kufanikiwa na kupata kifedha katika Bwana.
Tumefurahi kuwaona. Asante, naendelea kuombea.
If you're not doing that well financially,
Asante, nimefika. Asanteni sana, mmenipokea muda wote, mmetutendea.
Kama hauendi vizuri katika hali ya kifedha,
Tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwaombea kabisa,
God has provided a way
Mungu amefanya na njia
for you to believe your way out of it.
tunaenda kuwasalimia. Hatuna ubaya, sisi ni watoto wa mmoja, si ndio?
kuamini hata uweze kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mbona huwezi shiriki na watu wengine?
And we will also pray with you tonight
Sisi ni ndugu zenu na ninyi ni ndugu zetu kabisa.
Na pia tutaomba pamoja nawe usiku wa leo
Karibuni Tanzania pia kwetu.
to receive the
Tutatembea huko siku moja.
Amen.
baptism of the Holy Ghost,
Asante sana.
Aya.
Amen, amen.
ubatizo wa Roho Mtakatifu
which is an endowment of power
Kuja kupiga picha.
Unipige picha na
Kuja nipige na yeye.
ndio upachiko wa uwezo,
Ona kuja kwanza unini na Rose.
that God has promised.
Maui.
He will come on the inside of you
naye ataingia ndani yako,
at your invitation.
1 hour.
yaani katika ule mwaliko wako,
Huyu sasa hivi tunaweza kaa na yeye karibu.
He'll take up residence in you
Amekuwa na tabia mzuri siku hizi.
naye ataishi ndani yako
and work through you
Siku hizi nimeokoka. Siku hizi umeokoka.
na kutembea na wewe
Na si ulisema umekuwa
giving you
Muislamu.
Abdul.
purpose
akikupa makusudi
Kwa hii ingine, lakini huku bado niko huko.
destiny
na maisha ya hatimaye
Lakini Omoshi venye huyo Omoshi
in the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu.
anageuka ni haraka sana.
Now, we intend to hand
Na bado.
Leo asubuhi wewe ni Abdul, jioni wewe ni
out as many of these as possible.
Pia vijikaratasi hivi tutapeana vingi iwezekanavyo.
Pastor Omoshi wana. Friday.
Haleluya.
This is Isaiah.
Furahi kucheki bro.
Na mkalimani anaitwa Isaiah,
Oh, anapiga naye picha. Haya sawa.
He's my interpreter tonight.
ndiye mkalimani jioni ya leo.
Years ago, I knew a little bit of
Guardian Angel.
Haiko sawa.
Swahili,
Unajua wewe umeunda pesa.
Miaka iliyopita nilikuwa nimejifunza Kiswahili
Ulete ka kitu bwana.
Pesa nayo
kidogo,
but it's kind of slipped away from me.
niko nayo kama matawi ya mtende.
lakini katika ile hali ya kukaa mbali na Kenya nikasahau
Sasa saa 10 ni kitu ya mtu kutembea nayo.
So I have no
Sio mimi ndio grupu ya chini
Hiyo ni
idea what he's saying.
nimeomba
kidogo.
Hivyo basi sielewi kile ambacho
Niombe pesa ya kiheshima.
kama ngapi hivi?
anasema,
Patie 300,000 saa hii.
But he's trustworthy.
Hiyo ni sawa sasa.
lakini ninamwamini huyu mkalimani,
Leta hiyo simu tuangalie 500,000.
He's dependable.
Simu iko wapi? Nafikiria uko sure simu iko.
anaaminika na ni wa kutegemewa,
And I believe that what comes out of his mouth
Hey, nikupatia 500,000.
na Ninaamini kile
Na hujaokoka.
Mimi nampenda Yesu.
kinatoka kinywa chake
will be a true interpretation
ndiyo itakuwa ni ukalimani wa
Utakunywa pombe pesa ikuue.
Hii safari
kweli
Sasa ikuwe nimeua mtu wa Mungu.
the Word of God said.
hapana, sikunywani pombe Yesu
ya kile neno la Mungu linasema.
Now tonight I want to, first of all, concerning your salvation,
muokovu. Amuli ya bia munwe hapana,
Na jioni ya leo kwanza kuhusiana na wokovu wako,
ate onyala bindu byene binyala khwikholekha imberi wao aule.
I want to tell you about a story
ningependa kukupa hadithi fulani
Mutoko musiro bwana.
that is in the Bible
ambayo inapatikana kwenye Biblia
Lakini wana ndakhwakho ndakhulesherakho eshindu paka khulikhekho eshindu.
that happened with Jesus.
Nenya khubwao.
ambayo ilifanyika na Yesu.
Bwana khandi wenye khuwekho eshindu khandi oli nende haraka.
Mbuya.
Ilikuwa ni miaka yapata 2000.
So I'm going to read
Eh? Obosi nuru yenye eshindu lwangu lwangu.
Nitasoma kisha nitafsiri pia kwa tafsiri,
Yani mbuli omanye kuno nikhutrenda bolakho sa shindu ya khutrenda khonyanga.
it would work better.
Khuwekho 10,000.
nayo itakuwa ni vema.
Mbekho.
Okay, well, it's sort of beginning to get dark here.
10,000.
Leta namba.
Inaonekana ni kana kwamba giza imeanza kuingia,
079.
And that's sort of like the night that Nicodemus came to Jesus.
Unajua huko wanaona ni vibaya. Kujeni muongee na yeye hapa.
na ilikuwa ni jioni njema fulani ambayo Nikodemo alimwendea Yesu.
Kujeni.
Nicodemus was a Pharisee,
Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo,
and he wanted to find out some things about what was happening with Jesus.
naye alipenda kujua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatukia katika maisha ya Yesu.
Now, because we're breaking into the middle of a passage,
Esiende omundu wefamily khongo.
Kwa sababu ninaingia katikati ya fungu,
you could always go back yourself
kwa kawaida ni vema uweze kurejelea mwenyewe kibinafsi
Mapesa ako kosi bwana.
and read the whole story.
na uweze kusoma historia nzima.